There is going to come a
Utafika wakati ambapo manabii wa uongo wataibuka kwa wingi, na hali hiyo inashuhudiwa sasa mbele ya macho yetu.
in front of us.
Biblia inasema uza mali zako na uwapatie maskini. Katika miaka ya hivi karibuni, hata hivyo, manabii waliojitangaza wenyewe wamekuwa wakiwarubuni waumini wao kwa manufaa ya mali za hapa duniani.
We'll continue to be rich.
Tunaendelea kuwa matajiri, tunaendelea kuwa mabilionea na tunaendelea kuhubiri Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu.
On the cross for us.
Kupitia miujiza ya uongo na unabii, wachungaji wanawarubuni waumini wengi katika makanisa yao ili kuwanyang'anya pesa zao na kuwadhulumu. Yote haya ili waweze kuishi maisha ya anasa.
It has broken me.
Hakika iliniathiri uzoefu huu wote.
This whole experience, this whole ordeal, waking up every day, okay, I've left the church and I'm not dead yet.
Nikiamka asubuhi, niliachana na kanisa na sijafa bado.
In the name of Jesus, we proclaim freedom. We proclaim victory in the name of Jesus.
Umafia katika kanisa umekuja kuharibu maisha yako.
You think you're the only one that was raped by a prophet?
Unadhani uko peke yako uliyebakwa na nabii?
No, you're not the only one.
Hauko peke yako. Ndicho anachokifanya.
It's what they do.
Manabii wa uongo wako kila sehemu, lakini wahanga wao pia wanaungana na kusimama dhidi yao.
It's time for us to say it stops here and it goes no further.
Cheri Zondi aliacha kwenda kanisani. Ana kumbukumbu zenye uchungu. Kwa mahojiano haya, hata hivyo, anakubali kukutana karibu na nyumbani kwake mjini Johannesburg. Mwimbaji huyo mwenye kipaji anakumbuka vyema jinsi yeye na wasichana wengine wadogo walivyoshawishiwa na kikundi cha mziki wa Injili kujiunga na kanisa lililo karibu na nyumbani kwao liitwalo Jesus Dominion International Church.
I think that's for me, that's what gripped me into the church.
Nadhani hicho ndicho kilinifanya kujiunga na kanisa hilo.
I'd always loved music. I'd wanted to be a singer for as long as I could breathe.
Ninapenda muziki kila wakati. Nilitaka kuwa mwimbaji kwa muda mrefu na nilivyowasikia tu jinsi walivyoimba walisikika kama malaika.
And just hearing them and how they sang, they sounded like angels.
Timothy Omotoso, mwanzilishi wa kanisa hilo, alianzisha bendi za wasichana wa kwaya za Injili. Baada ya kumfanya Zondi kuwa mwimbaji kiongozi, alihamia kwenye uwanja wa kanisa pamoja na wasichana wengine 30. Waliamini huu ulikuwa mwanzo wa kazi zao za uimbaji kabla ya kutambua nia halisi ya Omotoso. Wakiwa katika mazingira magumu na mbali na marafiki na familia zao, mchungaji alianza kuwanyanyasa kingono. Alipombaka Zondi kwa mara ya kwanza akiwa msichana mdogo, aliamini kwamba mchungaji anazo nguvu za kuamuru nguvu za mbinguni ambazo zinaweza kumwangamiza.
What he said to me was that, I was 14,
Alichoniambia ni kwamba, unajua, nilikuwa na miaka 14. Kwa hivyo kama ningemwambia mtu yeyote yule, basi mtu wa Mungu angekabiliwa na kifungo jela ambacho unajua hakiwezi kutokea.
if ever I told anyone, the man of God would be facing jail time, which is something that
Aliniambia kwamba hili lingekuwa agano kati yake mwenyewe, mimi na Mungu, na kwamba kama ningemwambia mtu yeyote nitakuwa nimelivunja agano hilo, na adhabu ya kuvunja agano hilo ilikuwa kifo.
he told me that this was to be a covenant between himself and God, and that if ever I were to tell anyone, I would be breaking the covenant, and the punishment for breaking a covenant was death.
Kwa hiyo haikuwa kitu ambacho nilikisema.
So it wasn't something that I shared.
Wakati wa kurekodi tunamwona Cheri Zondi akionyesha tabasamu katika kamera, lakini katika hali halisi amejawa woga na vitisho. Wakati mchungaji wake alipowavuta wasichana wengi zaidi katika mpango wake huo, Zondi hatimaye alipata nguvu ya kuzungumza na mama yake ambaye alimsaidia kulikimbia kanisa na kwenda polisi. Mnamo mwaka 2017 kikosi maalum cha polisi kilimkamata Omotoso kwenye uwanja wa ndege kabla ya kutorokea nchini kwao Nigeria. Shahidi wa kwanza alitoa ushuhuda wa kutisha wa jinsi mchungaji Timothy Omotoso alivyodaiwa kumnyanyasa kingono akiwa na umri wa miaka 14.
He is a liar. The biggest lie that he's ever told.
Ni mwongo, uongo mkubwa aliowahi kusema ni kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Yeye ni mnyanyasaji, ni mnyama, hajali hisia za watu wengine. Yeye ni mtu anayejihusudu na anayejijali yeye tu.
And the world revolves around him.
It's not talked about enough how Like a survivor has
Haijazungumzwa vya kutosha jinsi mwathirika anavyofanya kazi kubwa ili kujiondoa kwenye kadhia hii.
to literally claw themselves out of this image, this survivor or this victim image, and all the expectations that come with it after telling your story.
Taswira hii ya muhanga au mwathirika na matarajio yote yaliyojitokeza baada ya kusimulia hadithi yako. Kwa sababu kwa kadri unavyoungwa mkono pia ndivyo unavyoadhibiwa na jamii kwa kusimulia hadithi yako.
Because in as much as you're supported, yes, you're also somewhat punished for telling your story by society.
Sasa kwa ghafla huwezi kuwa na njia nyingine. Hafla huwezi kuwa mtu wa kupendwa kwa sababu unawezaje kujiingiza katika mapenzi wakati ulinyanyaswa kijinsia?
Now all of a sudden you can't dress a certain Now all of a sudden you can't be a sexual person, because how on earth can you be a sexual person if you were sexually assaulted?
Ushuhuda wake wa kijasiri uliwatia moyo waathirika wengine kuzungumza, na kwa hivi sasa Omotoso anakabiliwa na mashtaka 63 ya ubakaji, ulanguzi wa binadamu na ulaghai. Lakini shida za Zondi bado hazijamalizika. Taarifa za kijasusi za polisi kutoka gereza lenye ulinzi mkali zilimfahamisha kwamba mchungaji huyo amewakodi watu na anataka kumuua.